Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'di, ahbaba rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za darsa zetu, Mwenyezi Mungu ametujalia khairi hizi darsa tunazitoa. Watu wengi sana wamekuwa ni wenye kuzifuatilia, na usiache kuzifuatilia hizi darsa sura baada ya sura mpaka Mwenyezi Mungu atakapotujalia kutupa afya tukamaliza huu msahafu, ili tupate kuangalia mada nyingine tofauti tofauti. Yako mengi sana mambo mazuri ambayo yanakuja baadaye. Mwenyezi Mungu akitujalia uwezo, inshallah tutazidi kutoa mambo mengine mbalimbali, na akitujalia muda pia inshallah tutaweza kutoa habari na darsa mbalimbali ili upate faida wewe unaniangalia na wewe unanisikiliza inshallah. Leo biidhnillahi taala tutaingia katika suratul Inshiqaq, idha samau inshaqqat. Sura hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha wudu'at ala almutalliq waladat, rawahu al-Bukhari. Mtume Muhammad anasema idha wudu'at ala almutalliq, sura hii atakapowekewa mwanamke. Mutalliqu sio mwanamke aliyeachwa. Mutalliqu manake ni mwanamke ambaye tasa, kwa Kiswahili cha leo tunasema mwanamke ambaye hazai, mwanamke ambaye hapati ujauzito. Basi suratul Inshiqaqi atakapowekewa nayo basi wulidati, basi mwanamke huyo Allah atamjalia atapata ujauzito na atazaa mtoto ambaye ni mzuri. Unachukua suratul Inshiqaqi, kisha ukishaichukua unaiandika kwenye karatasi, kisha ukishaandika kwenye karatasi unamfunga nayo mwanamke katika kiungo miongoni mwa kiungo chake, au anaweza kuwa nayo mwanamke akaitia katika mfuko wake ili Mwenyezi Mungu amjalie apate kizazi. Suratul Inshiqaqi ukimfunga nayo mwanamke ambaye tasa, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atazaa mtoto na mimba atapata, na Allah atamjalia khairi, atakuwa ni mtu mwenye kuwa na furaha na faraja kweli kweli. Haya ndio maajabu yanayopatikana katika Suratul Inshiqaq. Lakini sio hilo tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa qira'atuha taskun alamul malsu'i, na mtu atakayeisoma hii Suratul Inshiqaq, basi kama ana maumivu ya ujauzito, kuna baadhi ya wanawake wanakuwa na maumivu makali wakati wa ujauzito wao, basi Mtume anasema ukichukua maji alafu ukayasomea Suratul Inshiqaq, idha samau inshaqqat, kisha maji yale ukampa mama mjamzito anywe, basi kama ana maumivu ya ujauzito wake, kama ana machungu ya ujauzito wake, basi maumivu yale yote yanaondoka na uchungu wote unaisha, atajifungua kwa salama na amani. Suratul Inshiqaq ina mambo makubwa sana, ina maajabu makubwa sana kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisahau kusubscribe, usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie ni mwenye kufuatilia hizi darsa. Tukutane katika part nyingine inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.